Fresh hapo.
Kaka, unavyoangalia Giant kwenye mpira wa Bongo ni nani? Giant.
Simba na Yanga ndo majiant.
Simba ndo majiant.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Ila anayeongoza kwa kuwa champion hapa nyumbani ni nani?
Yanga.
Kuna mtu ameumisi ubingwa ana miaka mingapi hajauona? Ana miaka mingapi?
Ana miaka 4.
Miaka 4. Huu tunamkamilishia mwaka wa 5.
Misimu minne hajabeba.
Tunamkamilishia 5G. Sawa? Hatoweza tena kuuliona kombe la Tanzania.
Kwa nini alikuwa jeuri hiyo?
Na akikutana na Yanga, yeye kakutana na kitu cha ajabu mbele yake. Kwa sababu kaka, Watanzania wengi sana bado wanakalili kwamba mpira wetu ni kama ile mipira ya zamani. Sasa hivi watu washapevuka kiakili. Sawa? Yanga wanafanya mambo yao kisasa. Sawa? Yanga tunaenda kisasa zaidi. Kwa hiyo Simba wao wataanza tena nao kutuiga. Watakuja tulipo ila bado watateseka sana. Umeelewa? Kwa hiyo hapa sisi tulipo tunawaambia kesho wajiandae kurudi kwanza wapi? Jenerali Isamuhyo, kombe waliacha pale pale Zanzibar. Tutampa engineer sisi atuletee kombe. Alafu kocha na timu atatangulia kwanza Jenerali Isamuhyo. Sawa? Wakapata hapo kwanza, tukishatoka hapo tarehe 3 tena kinaumana. Kaka, washaumia. Wameumia.
Yaani wamekufa mapema kabisa.
Wamekufa mapema mechi zote mbili. Hakuna wanacholamba. Watakachoambulia ni kuonekana uwanjani wanacheza na Yanga. Basi.
Mapema.
Yaani hakuna kingine kitakachoambuliwa hapa.
Hiyo jeuri imetoka wapi ndugu yangu hiyo?
Imeisha yani. Na
Hiyo jeuri imetoka wapi hiyo?
hiyo jeuri. Jeuri kikosi nilichonacho ni kikosi bora. Ni kikosi bora kwa muda wote. Kwa sababu gani nakwambia kikosi bora kaka? Sawa? Nina vijana ambao ni wadogo wadogo. Ala ni Okelo miaka yake haizidi 23. Sawa? Ngoja. Narudi nina stopa moja kiungo anaitwa Duke Abuya. Huyo ni mtu katoka hapo jirani yetu kwa mashemeji Kenya. Ila mwamba ni anafanya kazi ipasavyo. Sawa? Tukitoka hapo tukija sisi huku kwetu.
Unasemaje wewe? Wewe mwenye anaye umri mdogo nani? Nani mwenye umri mdogo?
Mwenye ni Okelo.
Naomba wewe unajibu, angalia media.
Miaka mtoto mdogo.
Ongea baba.
Wewe mjinga wewe.
Mangungu amekuwa. Sawa.
Miaka midogo hapo. Miaka 23 mdogo.
Kaka, kidogo tu tunaongea kidogo. Kidogo tu tuna speech hapo tunaachiana. Iko hivi. Hebu kaa chini.
Chini huko sasa.
Unasikia kaka?
Ndio.
Kesho nakuhakikishia. Zanzibari kule. Simba anakufa goli 3-1.
3-1 finali.
3-1 finali. Sawa? Goli la kwanza mimi la kwangu. Mtu wa kwanza anatupia Prince Dube. Sawa?
Dube huyo.
Wa kwanza, kamba ya kwanza kabisa mwana mfalme. La pili Pacome. La tatu
Amemisi dabi unamzungumzia.
La tatu ni yule yule. Nani Unamjua huyo?
Nani huyo? Simjui mimi.
Unamjua?
Simjui.
Oya, kaka, wameumia. Majirani zako waambie wajipange tena. Hapa watachelewa sana kumfuata Yanga, washachelewa.
Kwa hiyo kesho bingwa lazima
mapema mno.
Asante sana bana.
Kwanza unaitwa nani ndugu yangu?
Bana, mimi naitwa Selema Nyoka, kupenda kuita niite Kapteni Kunguru, napatikana Sabasaba.
Selema Nyoka. Hayo kama Manyoka ametoka wapi ndugu yangu?
Nyoka mimi nawafuga aina ya chatu.
Na unawafuga?
Nawafuga. Nao yani.
Sasa wewe shabiki wa timu gani bwana?
Mimi mshabiki wa Yanga bana.
Shabiki wa wananchi.
Ndio.
Yanga.
Yanga kindaki ndaki.
Nazidi kutamba tu ndugu yangu.
Yaani ni kipigo pale pale. Kama kawaida, yani mtoto mlilia wembe babake kinyozi. Kwa hiyo Simba lazima apigwe, lazima anyolewe vile vile kama alivyozoea kupigwa, ni jadi yao.
Walisema kwamba baada ya Yanga kutangulia fainali, kama kuna mtu anataka ajivunje, hakujivunja ila aliwavunja watu Mlandege mabao 3. Yuko fainali, unakutana naye kesho. Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu hamna kitu. Lile ni kama pazia linakimbiaga bila mpango.
Lakini linafunga.
Kufunga ni bahati, bahati ya mtu jinsi ilivyo tu.
Zanzibar ushakataa goli lake ukumbuke.
Hakuna, ile ilikuwa ni offside. Ile ni offside ilikuwa ile. Hakuna mtu ambaye anakataga goli. Bwana. Hakuna mtu anayekataa goli. Offside, marefa wanasema marefa wanawabeba. Hakuna kubebwa. Watu wako kwenye haki, watu wanapambana. Yaani ukishapambana ndio unajua wanafanya nini. Ila wao kwa sababu wamezoea kusemaga wanabebwa, ndio mpaka leo wanaliaga hivyo hivyo wanabebwa. Hakuna kocha yoyote ambaye anabeba mtu. Refa yuko kwenye mstari, wanapambana ila wanawapa mashutuma yasiyokuwa na mpango.
Sasa ukitazama kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Azam, kocha Steve Barker alikuwepo jukwani, na ukitazama mchezo wa Mlandege dhidi ya Simba, kocha wa Young Africans wasaidizi walikuwepo katika eneo la jukwaa. Hii inaashiria nini? Kuona kwamba kwenye kila mchezo lazima makocha wa timu pinzani wataenda kumsoma mpinzani.
Lazima msome kwanza mpinzani wako ambao unakutana naye ili umwangalie ana mapungufu.
Sehemu gani ili uende ukampigie pale pale. Na sisi kama Yanga tunaangalia mishono iko wapi, njia ziko wapi, tunapitia mule mule. Makosa machache adhabu unapewa. Ndio.
Lakini ukitazama wewe umetoka na Azam idadi ya mabao 2-1, huyu amemkanda Mlandege 3-0, hajaruhusu bao. Unakutana naye fainali.
Magoli sio shida. Shida sio naangalia ushindi
Lakini hata wewe 5 zilikuwa sio shida, ukakutana naye ukampa 5 tena.
Nilimpa mkono nikampa 3. Yaani kawaida yangu, yani yule kama ni mtu wangu wa kawaida tu, namwambia njoo leo, kesho ondoka. Nimemzoea kumpiga.
Unamuita Zanzibar.
Yaani nimemuita Zanzibar, bado anaendelea kumpiga tena. Na tarehe 3 pia ajiandae, kuna kipigo kingine. Sisi tumezoea yule wa kwetu.
Tarehe 3 lakini hamna waamuzi wa Tanzania.
Ni kweli hakuna waamuzi wa Tanzania bila bali sisi kama sisi Yanga ambao tumejipambanua lazima tuwapige. Tunataka tuchukue mara ngapi? Inakuwa ni mara 7, tukimaliza na Mlandege ile pale ya Zanzibar inakuwa ni mara ya 8, kawaida yetu sisi.
Kwa wananchi mkimaliza fainali ya kesho na ubingwa wenu mnarudi nao da.
Kama kawaida mapema na Kilimanjaro.
Mtana Isamuhyo.
Kama kawaida tuko nyumbani pale pale, kipigo kinaendelea pale pale. Tunapiga kwenye mishono mule mule.
Mwenyewe ndo mimi hapa. Sawa sawa.
Wewe ndo mzee Mangungu.
Ndo mimi mwenyewe mzee Mangungu mwenyewe.
Sawa sawa. Unakutana na mtani wako Young Africans. Ni kama anakumudu kweli kweli.
Kesho ategemee maumivu Ni maumivu tu kesho Lazima afungwe.
Maumivu kivipi Mangungu?
Yaani lazima afungwe. Kivyo vyote kufungwa ni lazima.
Atupe sababu za Yanga kufungwa.
Kwa sababu uwezo tunao, kila kitu tulicho nani tunacho.
Timu gani nyinyi? Mna timu gani?
Tunayo. Kama kawaida hata wewe una
kikosi kitakachoshinda kesho.
Kwa Simba ile hata mimi naweza nikadaka tu, hamna shida. Kwa sababu
hata mkutaza unadaka fresh.
Hamna shida hata kwanza kwa mechi ya kesho hata kukiwa hamna golikipa. Kwanza tunajitosheleza, tunao beki zipo. Sawa sawa. Ya, hamna shida. Unaweza ukaja na wewe. Hamna, isogea hapa njoo. Yaani mimi kufungwa Yanga ni lazima. Kufungwa ni lazima. Kwa sababu namba moja kwanza tunacho, yani uwezo wa kufunga Yanga.
Kasari golini. Kuna Kasari.
Uwezo wa kumfunga tunao na tuna uwezo wa kumnyanyasa vile vile. Kwa hiyo ategemee maumivu. Safari hii hatukubali. Sawa sawa. Hata wachezaji wenyewe wanajua kabisa kwamba wana Simba tunataka nini. Sawa sawa. Wana Simba tunataka ushindi. Kwa hiyo wachezaji wanajua kabisa na wana morali hiyo. Kwa hiyo kesho yani ushindi ni lazima.
Hapo unazungumza kama mwenyekiti.
Ya. Na wachezaji wanajua. Kwa hiyo yani hicho ni kitu cha kawaida kwetu, si ushindi ni kawaida sana.
Lakini Muktaza, ukitazama Yanga ni kama anakuwa na wamudu kweli kweli.
Yaani yule anasaidiwa na marefali wetu wa kibongo
Sasa marefali ambao tarehe 3 kwenye dabi ya ligi kuu wanatoka Morocco, lakini wa kesho pale pale visiwani Zanzibar.
Hata hivyo kwa kesho sisi wachezaji wanajua jinsi gani wataicheza ile mechi kwa ajili ya mechi itakayofuata. Sisi hatuchezi tu, kwanza Simba ni timu ya mpira. Sawa sawa. Ni timu ya mpira na watu wanaojielewa, wanajitambua na akili zao timamu. Kwa hiyo kila kitu kinavyokwenda kwamba wanaenda step by step. Kwa hiyo kila mechi ina game approach yake. Kwa hiyo mechi ya kesho ina game approach yake kwamba kechi hata kocha mwenyewe anajua kwamba kesho tutaicheza vipi ili tuweze kumanage nguvu ya tarehe 3. Sisi wana Simba kwanza tuna kiu na ubingwa. Kwanza cha kwanza na kiu kubwa sana ya kumfunga mtani wetu Young Africans. Sawa sawa. Kwa hiyo hii ni timu ya wenye nchi, sio timu si wananchi.
Wao ni wananchi, nyie ni timu yenye nchi.
Ya wenye nchi. Kwa hiyo tumeamua sasa kuja kinchi zaidi. Kwa hiyo tutakachokifanya kesho ni kuambulia maumivu ndugu zetu, kazi wanayo kesho. Kama wao watategemea lele mama lele mama kubebwa kubebwa, kesho hakuna. Kesho ni kupigwa tu.